Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Behind the MIC, I mean Mark as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middle Simba niko on air. So unaweza kumshtua rafiki yako, jirani yako, kakako, dadako, mwambie tu Middle Simba muda huu yuko on air. Ebane, kabla sijaenda kwenye taarifa husika, kwanza kabisa naomba niwape pole watu wote ambao wameguswa zaidi na msiba huu. Ni kifo cha mcheza kikapu maarufu mkongwe wa huko nchini Marekani, namzungumzia Kobe Bryant pamoja na mtoto wake Gigi na watu wote ambao walikuwemo ndani ya helicopter. Cause ni ajali ya helicopter na ilikuwa na watu wanne. Miongoni mwa watu ambao walikuwemo ndani ya helicopter ni mchezaji huyo kikapu maarufu aliyestaafu, lakini alikuwa maarufu sana, namzungumzia Kobe Bryant pamoja na mtoto wake Gigi. Ni wape pole watu wote ambao wameguswa zaidi na msiba huo, hasa wapenzi wa mpira wa kikapu. Bila kupoteza muda, naomba tuende kwenye taarifa husika. Mwaka 2020 umeanza, nyie wazungu mnaita 2020, na wasanii wakubwa barani Afrika wameshaanza kufanya mabalaa. Sisi always huwa tunawaangalia wasanii wakubwa tuone msanii gani atakuwa na mwaka mzuri, msanii gani mwaka huu hautakuwa mzuri kwake. Msanii mkubwa ambaye ameanza kufanya balaa hapa barani Afrika ni Burna Boy. Ameachia video ya ngoma yake mpya inayoitwa Secret. Mzigo ni mkali, ni wa moto kweli kweli. So yeye ameshaanza kukinukisha mwaka 2020, hajataka sijui ufike mwezi Februari ndo aanze kukinukisha. Mwaka huu huu 2020 mwezi wa kwanza kabisa mwanzoni mwa mwaka ameamua kuwasha moto. Na nguli wa muziki wa Bongo Flava alitutonya kuanzia ilikuwa ni tarehe 18 mwezi Januari, akawauliza kabisa kabla hajafanya balaa, akawauliza, alitumia ukurasa wake wa Twitter kusema eti nasikia kitaa kipo kimya, mnataka tena? Mmechoka eti? So watu wakasema ya tunataka tena, wakamwambia Bigi tunataka tena. Sasa napenda tu kujuza kwamba Mwamba kaingia location visiwani Zanzibar kushoot kideo cha ngoma mpya ambayo inaweza kutoka hivi karibuni. Kama haitatoka hiyo basi itatoka ile ambayo yuko na Wizkid, cause ile tayari ina video na ngoma nyingine kadha wa kadha. Unajua huyu jamaa ana tabia ya kufanya kazi alafu zinabaki store, akijisikia tu kuachia anaachia balaa. So ameibuka visiwani Zanzibar akiwa na baby mama Tanasha pamoja na director Kenny na timu nzima ya Zoom Extra kuhakikisha wanapata kichupa kikali kabisa. Na nikiangalia moja kati ya video clip ambayo ameshare na sisi inamuonyesha Kenny akiwa juu alafu yeye akiwa chini kabisa, alafu akaandika just wait for it. Narudia tena, just wait for it, kwamba naomba msubirieni hicho kitu ambacho kinakuja, nadhani kila mtu atakipenda. Then akamtag pale director Kenny. Ujamaa amekuwa miongoni mwa madirector ambao right now wanaogopeka sana barani Afrika, kama ambavyo kina Moe Musa wanaogopeka, kina Godfather siku hizi wamepotea potea, Justin Campos, Niki pamoja na madirector wengine wakubwa barani Afrika. So director Kenny pia anakuja vizuri sana, that's why amechukua tuzo 2019 ya director bora barani Afrika kwenye tuzo za ilikuwa ni Afrima zile ambazo zinatolewa nchini Nigeria. So tegemea ngoma mpya kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ametujuza hivyo, na kuna mapicha ambayo yanaendelea kutoka huko visiwani Zanzibar, anapiga akiwa na mavazi tofauti tofauti. Unaweza kuona hiyo koda hapo, amepiga akiwa huko visiwani Zanzibar. Inaonekana kabisa ni miongoni mwa picha zinazopatikana kwenye video mpya ambayo inaweza kuachiwa muda wowote ule kuanzia sasa. Sio kwamba eti amefanya kazi na Wizkid basi inabidi itoke ile kazi ambayo amefanya na Wizkid, no. Anaweza akafanya hiyo na Wizkid akaitunza, alafu akaachia nyingine ambayo yuko yeye mwenyewe. Na Tanasha pia ameenda naye, lakini ameenda naye kulabata, lakini kazi pia zinaendelea huko visiwani Zanzibar. As I told you before, si tunaangalia wasanii wakubwa watafanya nini mwaka huu 2019. Tumeona Burna Boy ameshaanza kufanya yake, tumeona Wizkid bado, Davido bado, Diamond Platnumz pia anategemea kuachia mashine mpya muda si mrefu kuanzia sasa. Baada ya kutujuza hivyo, basi tegemea kusikia ngoma mpya kutoka kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, Diamond Platnumz, muda wowote ule kuanzia sasa. Wewe kwa maoni yako unaona ngoma gani ianze kutoka? Ile ambayo yuko na Wizkid ianze kuachiwa au balaa lingine ambalo yuko yeye mwenyewe au amemshirikisha msanii yoyote yule ndo lianze kuachiwa? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Mwaka huu, mwaka 2020, Diamond Platnumz alituahidi mambo makubwa sana. Nakumbuka tulifanya naye mahojiano tukiwa ndani ya train kuelekea Kigoma. No, tulikuwa tunatoka Kigoma kuja Dar baada ya kumaliza ile event yake. Alituahidi mambo makubwa sana kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wa mabalaa. Mwaka 2019 ulikuwa mwaka wa Burna Boy, mwaka 2018 pia ulikuwa mwaka wa Burna Boy, lakini mwaka 2020 aliahidi kwamba utakuwa mwaka wake. So tunasubiria tuone kama ni kweli utakuwa mwaka wake au naye alikuwa anatuenjoy tu. Kitu ambacho nataka kukifanya ni kusubiria tuone ngoma yake ya kwanza atakayoitoa, cause ngoma ya kwanza ya Burna Boy design fulani kama imefeli hivi. Sijaona kama imefanya makubwa kihivyo. Ngoma ya Secret huenda up to now kuna baadhi ya watu still bado hawajaitazama. Ina viewers milioni, not milioni, haijafikisha milioni na ina almost 2 days ina views 800,000 tu na ina siku karibia mbili haijafikisha hata views milioni 1. Unaweza ukaona hajaanza mwaka vizuri kihivyo ndugu yetu Burna Boy, lakini huenda anaweza kuachia mawe mengine na akafanya vizuri sana. So tegemee kumwona Diamond Platnumz akifanya yake mwaka 2020 au nyewe wazungu mnaoita 2020. Na sisi kitu ambacho tunahitaji ukiona ni kuona msanii kutoka hapa East Africa anakuwa msanii namba 1 ambaye anazungumziwa zaidi barani Africa more than wasanii wa kule magharibi mwa Afrika. So mwaka huu tegemee kuona, sio tegemee, tunamuomba Mungu atusaidie msanii wetu kama Diamond, Alikiba, sijui Harmonize, sijui nani, wote wakae juu pale kwenye peak to compete na wale ndugu zetu wa kule nchini Nigeria, cause wametuonea sana. Na siku ya jana Burna Boy ameshindwa kuchukua tuzo ya Grammy Awards. Kama unakumbuka, alikuwa nominated kwenye tuzo hizo za Grammy Awards katika kipengele cha Best World Music Album. Albamu yake ya African Giant ilikuwa nominated kule. Ni kitendo kikubwa kwa kweli kuwa nominated tu, lakini tuzo imeenda kwa mwanamama Angelique Kidjo kutoka nchini, anatokea nchini Benin, bila shaka anatokea Benin. Ni mwanamama ambaye anafanya vizuri sana, mziki wake unafanya vizuri na amechukua tuzo hiyo ya Grammy akimpikwa au akimshinda ndugu yetu Burna Boy kutoka nchini Nigeria. Kitu ambacho tunakipongeza hapa ni kwamba mwanamama kutoka Afrika mwingine amechukua tuzo hiyo, so sisi haijatuuma sana kwa sababu tuzo imebakia hapa hapa barani Afrika. Naomba nisiongee sana, it's your time now. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Riziki. Hata ufanywe nini unaweza kuona ni kidogo. Unatakiwa mwenyewe uridhike katika nafsi yako kwanza. Raha yako ilikuwa nini? Mimi furaha yangu ilikuwa nataka tu muziki wetu uwe mkubwa. Mimi nilikuwa nataka nikienda nchi yote Afrika yani watu wanijue kama wanavyojulikana Bongo. Ilikuwa kwa kwanza. Alafu ilikuwa inaniuma kuna nchi zingine nilikuwa nikienda watu wanijui. Ila sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, hususan mwaka huu nimefanya balaa kweli kweli, kila nchi nikienda wanajua kwa hauwezi kunijua mimi kama hujajua Bongo Flava. Hauwezi kumjua Diamond kama hujajua muziki wa Tanzania. Kwa ina maana kwa namna moja nyingine tumefikia hatua fulani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni faraja kubwa. Mengine mtu mwenyewe akitaka kufanya ni sawa. Kwanza kabisa uzuri wa rais tuliokuwa naye sasa hivi ni rais ambaye sio wa uongo na kweli. Mtu wa kweli anayefanya kazi anamuona, asiyefanya kazi anamuona. Na personally kama mimi mwaka 2019 ilikuwa ni mwaka wangu wa kuhakikisha kwamba napigania sanaa kweli kweli. Kwa sababu unajua mwaka juzi mimi nilikuwa niko busy na media, nilikuwa niko busy katika kuwa promote wasanii wangu na wafike sehemu fulani. Kwa hiyo nilikuwa nimeshirikishwa tu katika nyimbo za wasanii wangu. So mwaka huu mimi ndo kwa kama mwaka wangu kwa nyimbo zangu. So kiukweli nilikuwa niko busy katika masuala ya kazi zangu sana, kuona namna gani naweza nikai push na kunyanyua sanaa yetu ya Tanzania. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kweli kweli katika mwaka ambao tumefanikiwa kimataifa, mwaka 2019 tumefanikiwa. So sikuwa na Nafasi ya karibu sana kushiriki katika mambo mengi sana pengine ya kinchi, japo kuna baadhi nilikuwa nashiriki na kila nilokuwa nashiriki namshukuru Mwenyezi Mungu ilikuwa linaandika historia. Kwa mfano kama Jama Fest pale ilifika na Mheshimiwa Waziri akasema kwamba ilikuwa ni jambo kubwa sana, sio tu Tanzania, duniani kote, na watu walistaajabu sana. Na Mheshimiwa Rais kabla atangia sisi tunafika tu huku, kuna watu wengine pia aliwaagiza walikuja. Kuna watu wengine walikuja kwa agizo la Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kutusupport kwa jambo tulifanya, jambo jema, na kama nilivyosema ukifanya kazi yeye mwenyewe anakuona. So tulifanya kazi na kaona na akawaagiza hata watu wengine waje kutusupport zaidi, kutuongezea ulinzi zaidi, kutuhakikisha kama wanatushika mkono tunapotaka msaada wote watupatie. Alikuja hata Mheshimiwa Polepole pia kuja mbali agizo la Mheshimiwa Rais. Kuna maana unaona ni kiasi gani upendo na sio kitu cha kutengeneza, na kana kama haitoshi mwenyewe pia alikuwa anatazama. Mimi kama Mheshimiwa Rais yule anatazama show, mimi sikutegemea. Licha ya kutazama akapiga na simu kabisa kunipongeza kwa kazi ninayoifanya, sio mimi tu na Watanzania wote, kuwatakia heri ya mwaka mpya watu wakuja pale, lakini pia kuipa moyo tasnia ya sanaa na kuonyesha ni kiasi gani atusapoti vijana na tuendelee kufanya kazi. So kwangu mimi ni jambo kubwa sana na namshukuru sana kwa sababu siamini kama shia kutokea show yote nyumbani kwetu hapa Tanzania Mheshimiwa Rais akapiga simu kwenye stage na labda kutoa pongezi. So ni jambo la kumshukuru na tujivunie tumepata rais wa kipekee sana, na tumwombee Mwenyezi Mungu mwaka unaokuja ndio mwaka huu sasa aingie kwa kishindo, na pale anaposupport vijana na kusupport sanaa iongezeke zaidi. Na kingine pia sasa hivi kwa msiofahamu kwamba Dar es Salaam arena zinashughulikiwa na sio arena moja, arena mbili, ambao nitakuwa mjinga nisipojifagilia na kufagilia management yangu kwa sababu tumepiga makelele sana. Kwa hiyo maana achievement nyingine sasa serikali inatengeneza arena. Namshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wote.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.